Today in the house of the Lord. There is joy today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord.
Something today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
house of the Lord. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna ujazo leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna ujazo
Leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba.
Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna ujazo leo nyumbani mwa Baba.
Kuna ujazo leo nyumbani mwa Baba. Kuna ujazo leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Inua tu mikono yako, mwambie Bwana naomba revival. Mwambie Bwana naomba revival. Mwambie Yesu naomba revival. Mwambie Bwana tunaomba revival. Mwambie Bwana tunaomba revival. Naomba revival Bwana. Naomba revival kwa jina la Yesu. Naomba revival leo kwa jina la Yesu Bwana. Naomba revival. Yeah. Oh, maombi yangu yafike kwako. Mama, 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 mama. Moyo uliobondeka utara. Sema maombi yangu. Come on. Yafike kwako. Moyo uliobondeka utadhara. Sema maombi,
Maombi yangu yafike kwako.
Aha, aha.
Moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu
Aha, aha.
haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
Fanane nawe. Aha.
Maombi yangu
Maombi yangu
yafike kwako Bwana,
yafike kwako.
Thank you, Jesus, mighty Lord. May you be seated in Jesus' name. Pata kiti chako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Fungua nami katika kitabu kile, katika kitabu kile cha John chapter 11 ama Yohana John chapter 11. Namuomba kijana yangu kuja nisomee. Shika hii Biblia usome, mpe mic. John chapter 11 inaongea kuhusu revival. Revival inamaanisha ufufuo. Revival inamaanisha ufufuo. Asante Reverend wetu pamoja na washirika wote wa Forward Gospel, hata Tasia. Hakika Yesu yuko hapa. Ambia mtu Yesu yuko hapa. Nataka nihubirie watu ambao wako na uhai. Ambia mtu Yesu yuko hapa. Nataka nihubirie watu ambao walikufa na wakafufuka pamoja na Yesu Kristo. Hawatafuti vitu vya chini, wanatafuta vitu vya juu. Kule malaika na Bwana wetu Yesu anakaa. Ambia mtu Yesu ni Bwana. Haleluya. Ambia mtu Yesu ni Bwana. Ambia mtu revival. Haleluya. Nataka kuongea kuhusu ufufuo. Maana ufufuo ni vitu viliyekufa zinafufuliwa, ama imani iliyokufa kufufuka tena.
Yes. Yes. Uh-huh.
Jina la Bwana lipewe sifa sana.
Amen.
Ufufuo ni jambo ambalo ni vitu viliyekuwa limekufa na linafufuka.
Yes. Yes.
Yesu alipokufa, nchi ilitulia, watu walipatwa na mshangao.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nimemwona mtumishi wa Mungu hapa Joseph, mpigie makofi mazuri. Ni mtumishi wa Mungu, rafiki wetu na mwana wa hii nyumba, muongezee makofi mazuri.
Amen.
Ukiona mtu apiki makofi, huyu ana pepo saba.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya watu wale nimekuja na wao kutoka kule Faith Overcomers na chairman wa kijiji yote Bwana Darius yuko hapa. Kwa hivyo usalama uko sawa, mpigie makofi mazuri.
Hallelujah.
Nimekuja na secretary wa kanisa, mpigie makofi Bwana Boniface yuko hapa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Na timu yetu hapa tukiongozwa na Clinton, we are here together Tunasema Yesu ni Bwana hapa Tasia, na kila mapepo imekamata Tasia lazima itii sauti ya Jehova.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ninaomba nisomewe hapo kuanzia mstari wa kwanza, tunateremuka polepole. Leo wacha tujifunze kusoma Biblia ili tujue maana ya revival. John chapter 11 verse 1 pale chini tukiendelea, inasema
Andiko linasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi,
mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji mmoja, aha, na Martha dada yake, ndiyo Mariamu
Lazaro Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maramu akamfuta miguu kwa nywele zake,
aliyopata huyu Yesu. Akamfuta miguu kwa nywele zake.
ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Aha,
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake akisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
wakatuma ujumbe wakasema, Bwana, yule mtu uliyekuwa unampenda sana yeye hawezi.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti.
Na Yesu aliposikia akasema ugonjwa huu si wa mauti.
Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu si wa mauti.
Yesu aliposikia akasema ugonjwa huu si wa mauti.
Hakika Yesu akasema,
Hakika Yesu akasiti na kusema ugonjwa huu si wa mauti.
ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa si wa mauti.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaitwa revival. Lazaro aliyekuwa rafiki wake Yesu, maandiko inasema ilifika wakati mmoja, hapo guza tena, akaugua ugonjwa na ikafika mahali akafa.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba na Martha na Mariamu wakatuma ujumbe kwa Yesu, kama vile siku hii ama wakati huu Reverend wetu amesikia sauti kutoka kwa Bwana ya kwamba kuna vitu vimekufa katika makanisa, kuna vitu vimekufa ndani ya wapendwa, na akatuma waraka wa amani, akachukua waraka wa amani na akautuma kwetu, akasema, mtume, ninaishi ya kwamba kuna kitu ambacho kinahitaji revival.
Aha. Yes. Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
Guza mtu mwambie revival.
Revival.
Nasema nguza mtu mwambie revival. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipopata ule ujumbe alituma barua na yeye akasema ya kwamba hii ugonjwa si wa mauti.
Revival. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Leo nina furaha maana kuna ujumbe ambaye maadui walituma wakangandamiza moyo wako, wakangandamiza vitu vyako, lakini jioni ya leo nimekuja na power, nikutie power ili uwe fire. Nikikupa power unakuwa fire, na ukiwa fire kuna mahali panachomeka. Inua mikono, sema fire. Haleluya. Sema tumekuja tuunganike, na sijakuja peke yangu, nimekuja na mitume. Hata Yesu alikuwa anatembea na mitume, Paulo anatembea na mitume. Hata mimi sijakuja peke yangu, nimekuja na mitume ili tukuje tukupee power. Na ukipokea power unakuwa fire, na ukiwa fire unaanza kuchoma, unaanza kufufuka, unaanza kufufuka. Inua mikono, sema fire. Inua mikono, sema fire.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Inaitwa revival.
Revival.
Ninasikia kitu katika ulimwengu wa roho. Ninasikia kitu. I sense something. Ujumbe wangu leo unaitwa ya kwamba do not lose hope. Geukia mwenzako, mwambie don't lose hope. Mwambie don't lose hope. Mwambie usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa, maana kuna fire inakuja. Mwambie usikate tamaa. Nasema msalimie, mwambie usikose tamaa, maana kuna fire inakuja. Unajua Mungu alipotaka kuleta revival Hamtaki kusema amen, mnaondoka. Sema haleluya. Kwanza hao mnakaa mbele, lazima mseme amen. Hallelujah. We came to receive fire. Hallelujah. Lazima mahali unakaa watu wajue hapa kuna mtu ambaye ni tofauti. Lazima mahali unatembea watu wajue hapa kuna mtu tofauti. Walituma waraka maana walijua ya kwamba huyu Yesu ni tofauti. Walituma ujumbe maana walijua huyu Yesu ni tofauti. Reverend ameniita maana anajua Tasia mimi ni Lileti hapa Tasia mimi ni fire hapa Tasia, sisi ni fire, tumekuja na power tukupee fire, uwe fire, receive fire, receive, receive, receive in the name of Jesus.
Oh Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna vitu vitaanza kufufuka.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema Yesu alipokaribia pale, Martha akakimbia, akakuja akamwambia, mwanangu, mwanangu, Lazaro hayupo, Lazaro amekufa, Lazaro hayupo. Lakini maandiko inasema Yesu akamwambia, amini, amini, hajakufa, amelala. Yesu akaendelea akamwambia, amini, maana mimi ndiyo ufufuo, ndiyo uzima na ndiyo ufufuo. Jioni ya leo nimekuja, sio mimi, ni Yesu. Nimekuja nikuletee ufufuo, uzima. Inua mikono, sema power.
Oh Jesus.
Haleluya. Na nakushangaa, yaani unanikunua meno, unakunua meno tu, badala uinuke useme fire, wewe unakunua meno. Weka hapo ukikunua meno, maana kuna watu wanapokea power, kuna watu saa hii wanapokea fire, kuna watu saa hii wanapokea fire, kuna watu saa hii wanapokea ufufuo, kuna watu saa hii wanapokea miujiza. Rakakakakaka. Sema fire. Inua mikono, sema Bwana Yesu asikie na atende. Sema kwa sauti, sema Yesu asikie na atende. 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 Haleluya. Maandiko inasema Yesu akamwambia mama, just believe, just believe. Akamwambia believe, akamwambia believe, believe, believe. I am the way, I am the way, I am the restoration, I am the way, I am the restoration. Hallelujah.
Just believe.
Akasema mimi ndiyo wa, mimi ndiyo wa, mimi ndiyo wa, mimi ndiyo wa. Revival, revival. Kile kilikufa leo kinafufuka. Kile kilikufa leo kinafufuka. Kile adui aliua leo kinafufuka. Kile adui alichukua kwako leo kinarudi. Kile adui alikunyang'anya kinarudi. Kile adui alikunyang'anya leo kinarudi, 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 kinarudi. Revival, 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 revival.
In the mighty name of Jesus.
Inaitwa revival.
Revival.
Revival. Wana wa Israeli wakatishiwa maisha na yule Mfilisti, lakini siku moja Daudi akaleta revival, akaleta revival. Siku ya leo wewe ndiye Daudi wa nyumba yenu, wewe ndiye Daudi. Ninaongea na Daudi, ninaongea na Daudi. Inuka Daudi, inuka, pigania family, inuka, pigania familia yenu, inuka Daudi, inuka, pigania familia yenu, sema fire.
Oh Jesus. Power.
Haleluya.
Power.
Naongea na Daudi katika nyumba hii.
Yes.
Revival ikiingia ndani yako, hautaogopa, hautaona kushindwa, hautaona shida. Revival, hautaona vita, hata vita ikiinuka kanisani, hautaona vita. Utasimama, utaangalia hiyo vita, utasonga, utashinda hiyo vita. Ukiingiwa revival ikiingia ndani yako, hautaona ubaya wa kanisa, hautaona masengenyo, hautaona vitu vikiharibika, hautaogopa vita, utasimama, utashinda hiyo vita. Ukiona revival, hautaogopa wachawi, hautaogopa kung'oa, hautaogopa washirika wakitoroka ndani ya revival. Inua mikono, sema revival, sema revival, sema revival, sema revival, revival. Revival.
Revival. Revival.
Revival. Siku moja nikiongea na huyu mzee akaniambia mahali amenunua shamba ni katikati ya wachawi, lakini haogopi, maana aliye ndani yake ni mkubwa kuliko hao wachawi. Leo nimekuletea revival, nasema revival, receive revival, pokea revival, receive revival, pokea revival, receive revival, pokea revival. I say pokea revival, pokea revival, pokea revival, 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 kwa jina la Yesu.
Revival.
Revival.
Power.
Something is happening.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah. I say something is happening.
I say Yes.
Kitu kinatendeka.
Kinatendeka.
Maandiko inasema Yesu alipofika pale wakamwambia akona siku 4 na ananuka. Naongea juu ya revival. Revival. Wakamwambia siku ni 4 na ananuka. Siku ni 4 na ananuka. Hakuna watu walikuharibia jina. Hakuna watu walikuharibia jina. Hakuna watu waliharibu ushuhuda wako. Hakuna watu waliharibu ndoa yako. Hakuna watu waliharibu nyumba yako. Hakuna watu waliharibu kanisa ya Bwana. Hakuna watu waliharibu jina ya mchungaji. Kuna watu waliharibu kanisa ya Bwana. Hakuna watu waliharibu kazi yako. Nimekuja nikwambie siku ya leo watavuvuka, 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 watavuvuka. Revival, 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 revival. Sema fire.
Fire.
Hallelujah. Ya. Maandiko inasema wakaendelea kumwambia Yesu, haiwezekani, haiwezekani. Hakuna watu wanapokuangalia haiwezekani. Hakuna watu ambao walichukua kalamu wakaandika haiwezekani. Sikia mtu wa Mungu, nimekuja nikwambie waliyesema haiwezekani, lakini leo hakuna Mungu wa mbingu, kuna Mungu wa mbingu. Hii mbingu, hii mbingu, kuna Mungu hapa mbinguni, kuna Mungu, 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 kuna Mungu hapa juu, kuna Mungu hapa juu, kuna Mungu. Haleluya! Inua mikono, sema kuna Mungu, sema kuna Mungu, sema kuna Mungu, sema kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu. Haleluya!
Revival.
Kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Kuna Mungu.
There is God.
Revival.
Niwa kuingia kama mstari. Haleluya. Nasema revival. Kuna ng'ombe inaitwa Nzilu na ingine inaitwa Mwikia. Wakati Nzilu anakunywa maji na Mwikia anakuja, Mwikia akifika anasema epyu epyu. Nzilu anaanza kujifungulia, Nzilu anajiimia, Nzilu akwambia kuimia, maana Mwikia amefika. Ambia mtu kuikia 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 kuikia, fanya kichwa namna hii, kuikia kichwa namna hii, sema kuikia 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 kuikia, fanya kichwa namna hii, kuikia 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 kuikia, sema kuikia kuikia, niko kuna sema kuikia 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 kuikia, sema kuikia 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 kuikia, sema kuikia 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 kuikia.
Fire ni moto.
Maandiko inasema Bwana akinguruma milima inatetemeka. Nasema leo kuna sauti itanguruma, kila milima itatetemeka, itatetemeka. Kila milima itapeana njia, kila milima itapeana njia.